Sherehe za mechi ya 49 bila kufungwa, unbeaten, bado inasherekewa. Je, wananchi wanatamba sana, wananchi wana furaha sana leo, wanakwenda kumwagilia moyo, wanakwenda kukata keki, kupiga picha, kuburudika, kuimba, kucheza na kufurahi. Kila kitu mnachonyia mpewe nini?
Ndio maana halisi ya wananchi. Ya, kwa hiyo jamani, unajua kuna muda furaha ikizidi, muda mwingine hata unashindwa uongee nini.
Wananchi mna furaha na nchi yenu.
Maana halisi ya wananchi inaendelea kuonekana, inaendelea kujidhihirisha. Kwa hiyo tunatimiza kilele cha unbeaten, japo ilikuwa sio lengo letu, lakini unajua kufanya kitu unique lazima ujione kwamba na wewe uko unique
Kitu kama ni unique.
sana. Kwa hapa Tanzania nani ameingia kwenye historia? Hakuna. Yaani kwa sababu hata ukiuliza watani wetu mara ya mwisho kufikisha hata unbeaten 7 ni lini?
Hata sababu kubwa juu.
Jamani, mwaka gani? Yaani watu remind. Yaani mwaka gani?
Lagi
Lazima tu enjoy ya mpenzi. Yeah.
leo mnakwenda mlinyanyua makwapa sana kwenye kushangilia, kufurahia ubingwa jana. Ramba lilianzia kuanzia airport mpaka Jangwani mpaka Salamanda. Leo ni hapa hapa Benjamin Mkapa.
Yeah, lazima tufanye hapo kwa sababu tuna mechi ya ubingwa, ilikuwa tumetoka kwenye game, wanakuja kupumzika, kwa hiyo ikabidi tufanye vile. Ila kwa sababu leo tuna mechi, tunaonyesha uhalisia wetu katika sehemu yetu ya kazi. Maana uwanjani ndio sehemu ya kazi ya wananchi. Kwa hiyo tutakuja kuonyesha sehemu yetu ya kazi ni kitu gani tunataka kukifanya. Yaani sisi tutabaki kwa wakubwa hivyo, lakini tuwakumbushe tu lengo letu halikuwa sisi kuishi katika unbeaten. Lengo letu bado liko pale pale, kuwania ubingwa, kuwa mabingwa watetezi yao.
Kwa hiyo unbeaten zilikuwa zinahesabika kwa sababu zilikuwa zinakuja tu. Kila mechi mnafunga.
Hasa kama nina uongozi bora na benchi la ufundi bora, wachezaji wanajielewa kwamba mtu akipewa kazi atakuwa afanye kazi yake. Kwa nini unbeaten tupotee? Yaani ndio hivyo. Alafu mpira ni mchezo wa makosa. Yaani sisi kama EF sisi walituwin sana. Timu ikionyesha bora inahitaji kupata kitu bora. EF walikuwa bora wakapata kitu bora. Kwa hiyo ndio iko hivyo, lakini unbeaten lazima tuisherehekee.
Haisingedumu milele kwamba nyie siku zote tu nyie tu nyie tu.
Ndio maana hata wengine unakuta Arsenal alifikisha 49 akapoteza kwa sababu mpira unarudia.
Nao
Mpira ni mchezo wa makosa. Unapokosea mpinzani wako akiwin, anatakiwa apewe wishes zote.
ila wishes mlimpa IF.
Yeah, tulimpa wishes EF, lakini inaonekana kama walishangilia zaidi ya timu 6-5.
Hapa Tanzania
Wakati ukiangalia katika unbeaten, huyo Kolo mwenyewe tuna unbeaten zake mbili.
kumbe kura zake mbili
Ziko zake mbili. Kwa hiyo alishangilia EF, hatukuelewa maana wakati EF kapanda tu, hajatupa unbeaten yoyote.
na mashabiki.
Kwa amepanda na mashabiki afu kapanda na ubora wake. Kwa hiyo lazima tumpe wishes EF. Yeye kakaa na tuwe katika unbeaten 49, yeye za kwake siku mbili. EF ya kwake hamna.
Hii ya Yanga hii baada ya kupoteza tu, lakini mkasema haiboi haiboi, tunaenda kusherehekea na tunapiga mziki pale Taifa, wasanii wataimba, keki itakatwa, picha zitapigwa na mashabiki mtashangilia. Hii ina tafsiri gani kwa klabu kama yenyewe?
Ni kwamba inaendelea kuonyesha morali kwa wachezaji. Unajua ukimappreciate kitu mtu alichokifanya, hawezi kupoteza juhudi, ataendelea kuzidisha juhudi. Kwamba akijua kuna watu wananitegemea na kuna watu wanahitaji furaha kutoka kwetu. Kwa hiyo tunaenda kuonyesha morali kwa wachezaji, na ni kama uongozi unatoa asante kwa mashabiki. Kwa sababu ujue nani shabiki ni mchezaji wa tatu, ukimwacha mchezaji mwenyewe na refa. Sisi ni kama watu watatu katika uwanja. Kwa hiyo ni kwamba tunaenda kuonyesha morali zaidi kwa wachezaji wetu.
Kitu kitaimbwa kwamba sisi tulifanya hiki, tulikuwa na unbeaten.
Ndio maana hata tunaendelea kumsoma Mwalimu Nyerere kwa sababu ni historia ipo. Kwa hiyo na Yanga itabaki kuwa historia.
Kumbe
Hata kwenye vipindi vya sports huko shuleni iweke tu subtopic kuhusu Yanga na unbeaten zake.
kwenye vipindi vya nini? Hebu rudia hapo tena.
Yaani kwenye vipindi huko shuleni iwe ni civics au history, iweke kama subtopic ya Yanga na unbeaten zake.
Mmesikia Yanga huko shuleni imewekwa kwenye subtopic iwepo hapo kwamba Yanga na unbeaten yake. Pengine litokee swali.
Yaani hata mtoto akiingia kwenye national exam standard 7 ajue kuielezea Yanga, ajue kuichambua Yanga na hawezi kuisahau, kwa sababu Yanga kwa sasa hivi ni Yanga ya young generation. Ukiangalia kuanzia uongozi mpaka wachezaji ni young generation. Yanga tuna wonder kid Dennis Nkane, ni mtoto ambaye bado anahitajika kulelewa, ni mchezaji ambaye anatakiwa kulelewa.
Wacha bana.
Kwa hiyo kwamba ukiangalia Yanga ni young generation, kwa hata mtoto anayezaliwa akifikisha miaka mitatu miwili atajua kusema Yanga.
Samia Tana anaongoza ligi. Unalijua?
Mtani ni kama status za WhatsApp.
Kila mtu anajua. Sasa.
Anaishi kwa 24 hours. Alafu ukiona mtani anaongoza ujue Yanga haijacheza au Azam pia haijacheza. Yaani wao tuambie tu wapambane kuhusu nafasi ya pili, wapambane na Azam, na Azam hawezi kukubali. Kwa hiyo mtani labda ashindane na Singida United nafasi ya tatu.
Singida Big Stars hao shindana.
Yeah, nafasi ya tatu.
Na wakati mnatoboa mbali na sherehe.
Inshallah Mwenyezi Mungu akileta heri, tunaamini tunapita, tunashinda leo.
Ya gwaride.
Hilo pia gwaride ni huko kwao, sio Mkapa. Kwa Mkapa hatoki mtu.
Mkapa tena.
Yaani hapa mtu hatoki jamani. Tena kwenye kilele chetu jamani leo.
Leo sio furaha.
Wajiandae kisaikolojia, japo na sisi hatuingii na matokeo kwa sababu mpira siku zote ni mpira, mchezo wa makosa. Alafu ukijiamini na dua zisipungue. Inshallah palipo heri tunashinda.
Shida.
Yeah.
Wananchi mnataa.
Wananchi tunatamba.
Staili gani ya kucheza itabamba zaidi?
Tutajua baadaye. So just ni wazee wa surprise.
Kuna surprise leo?
Yeah, you just wait and see. Mpira dakika 90 na matukio dakika 90.
Na kwenye sherehe na wasanii tumeambiwa kuna jana ni kama wanasema kuna wasanii wakubwa hawajawahi kuperform.
Yeye mwenyewe anaweza akatoa surprise. Kwani jana mkoona anacheza?
Tulikuwa naye ile anapiga gitaa, tulikuwa tunamuoja na alipiga ile akiwa na
Kwani ile ya one kwamba ilikuwa ni surprise?
surprise. Mwenyewe nilishangaa kumbe hata semaji na anaviweza.
Basi Yanga tuendelea kudhihirisha ukubwa wetu kwa matukio mbalimbali, makubwa kwa madogo, tunamaanisha maana halisi ya wananchi.
Shukrani sana. Tutoke kwenye burudani na Naam, ni Agi wa Young Africans akitamba hapa kijinasibu kwamba leo ni sherehe kilele cha mechi ya 49 bila kupoteza kwa upande wa mwananchi Young Africans, lakini ana mchezo mwingine ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Tanzania Prisons hapo baadaye majira ya saa 1 kamili jioni.
Asante.
Huko ndani Benjamin Mkapa kumeanza kupendeza, kumeanza kunoga, sherehe zimeanza, watu wanaburudika sana. Yaani leo wananchi wanakwambia wanamwagilia moyo, wanakata keki, wana vibe kama hilo. Jackie The Voice nyuma ya kamera.